Tunaungana na Dr. Ezekiel Abednego Kiogo, yeye ni mrakibu wa polisi kutoka makao makuu ya polisi Dodoma, akiwa na mwanamuziki Sergeant au Sajini Salum Abdalla Yusuf maarufu kama Chicha aka Chicha. Jamani, karibuni sana katika studio za Crown. Hapa ni nyumbani, karibuni sana.
Asante sana. Yeah.
Najua mmekuwa mkizunguka katika vyombo mbalimbali vya habari kuzungumzia thamani ya amani nchini Tanzania. Kazi yenu nyinyi ni nini? Usalama wa raia. Amani imetokea wapi?
Kwanza kabisa labda tujifafanue kwamba kama ulivyonitambulisha ni sahihi kwamba mimi naitwa Dr.
Ndio.
Ezekiel Kiogo. Tunatoka makao makuu ya Jeshi la Polisi, lakini tunafanya kazi katika kamisheni ya polisi jamii.
Aha.
Polisi jamii, lakini tunafanya kwenye kitengo cha ushirikishwaji wa jamii. Sisi kazi yetu ni kuwashirikisha jamii masuala mbalimbali kuhusu usalama. Na kwa nini masuala mbalimbali kuhusu usalama? Kwa sababu unapozungumzia amani inakwenda na vitu vitatu. Kuna kuwa na usalama. Usalama ukiisha kuwepo, watu wanasikia ile peace of mind, wanasikia amani ya moyo kwamba wako salama.
Amani ya moyo.
Lakini baadaye wanajiona wako tulivu, na utulivu unapokuwepo sasa, basi mambo mengine yanakwenda, kwamba mtu anaweza akafanya shughuli mbalimbali za maendeleo, za biashara, utangazaji kama hivyo. Kwa hiyo tukaona kwamba kumbe kwenye jamii hakuna jambo ambalo linalokwenda kama amani haitakuwepo. Kwa hiyo kumbe amani ni tunu ya thamani kubwa sana kwenye jamii ambayo amani ikipatikana mambo mengine yote yanaweza yakafanikiwa. Kwa hiyo tukasema tuongee hili, lakini tunaongea kama jukumu letu la msingi sisi kama jeshi la polisi ni kuhakikisha usalama wa raia na mali zao, yaani wanakuwa wako salama, wanakuwa na amani ya kutosha. Kwa hiyo tukasema lazima tuangalie thamani ya amani, kwa sababu wakati mwingine kama jamii isipoelewa thamani ya amani wakacheza nayo au ikaleta mushkil, maana yake ni kwamba mafanikio mengine kwenye hayo mambo mengine hawawezi kuyapata. Kwa hiyo tukasema tuje tujadili thamani ya amani nchini Tanzania, kwa sababu amani inapokuwepo tunaona shughuli mbalimbali za kijamii zinaendelea, za kiuchumi zinaendelea.
Asante sana. Chicha, labda ni mtambulishe hapa msanii wa polisi na hajapiga gwanda kama wewe. Lakini ana uwezo kukamata mtu saa yote hapa.
Yeah, huyu ni askari kabisa kabisa.
Niko on duty kabisa.
Sasa ilikuwaje? Tuangalie katika najua tutazungumzia masuala ya amani, lakini si mara nyingi unamwona askari polisi akifanya sanaa kama ya kwako, ilikuwaje?
Ya, unajua kwenye utendaji wa ulinzi na usalama tunatumia njia mbalimbali katika kuwafikia wananchi na kuwapa huduma ya usalama. Kwa hiyo kuna majukwaa ya muziki, lakini pia kule kuna vijana, kuna watu na kuna matukio ya kiuhalifu. Kwa hiyo ili tuwafikie na kuwapa hiyo huduma, basi mimi natumika huko sana. Lakini pia watu wako busy sana, wengine kufika kwenye maeneo tofauti na kuwa sio kazi rahisi. Kwa nako kunahitaji pia huduma ya usalama. Maana masehemu ya starehe na vitu vingine. Kwa hiyo tunaangalia, jeshi la polisi limejipanga sana. Linaangalia kila sehemu tunafikaje. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo sisi tukiwa kwenye uniform, kwenye namna nyingine unaweza usiwe iwe ngumu kidogo kuwafikia watu na kuwapa hiyo huduma.
Na
Kwa hiyo jeshi la polisi kupitia mimi kwenye majukwaa ya burudani na sehemu zingine, usalama unaimarika sana.
unapigaga show zako mwenyewe binafsi ya?
Sana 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 sana. Tunakuwa kule tukutana kaka Kikeke pale maonyesho Sabasaba. Nakumbuka ya mwaka nilikuwa ndiko yeye mwaka juzi ilikuwa.
Ndio. Mwaka juzi
Yes. Nilikuwa kwenye ile jukwaa pale la Wizara Mambo na Shambulia pale na tukupeana salamu pale, nakumbuka.
mnashambulia. Nakumbuka kabisa.
Kwa hiyo lengo kuu ni kutoa jumbe za ulinzi na usalama, kuwahimiza wananchi katika kushirikiana na jeshi la polisi katika kuhakikisha usalama una taradadi.
Kabisa.
Yes.
Dr. Kiogo, najua mnapita kuhamasisha amani. Kuna kipindi tulikuwa tukiona polisi tunaogopa. Sasa mnatupa amani gani ya moyo kwamba tukiwaona polisi jamii, tukiona polisi kwa ujumla kwamba tusiwakimbie, kwamba tusiwaogope?
Yeah, ni sahihi kabisa kama nilivyosema kwamba sisi tunatoka kamisheni ya polisi jamii.
Kazi yake ni kuishirikisha jamii. Ni kwamba polisi jamii yenyewe ni falsafa jumuishi katika masuala mazima ya usalama, kwamba swala linalohusu usalama ni jambo la ubia kati ya wananchi na jeshi la polisi. Kwa nini? Kwa sababu wananchi wanahitaji usalama, si ndio? Na sisi jukumu letu ni kuwapatia usalama, ni kutekeleza. Kwa hiyo ni jambo la pamoja, yani tunayafikia malengo ya kuwa salama na amani kupatikana kwa pamoja. Kwa hiyo kwa ubia huo ndio maana tunawashirikisha. Kwa hiyo niseme hatuna sababu ya kuogopa polisi. Polisi ni rafiki zetu, polisi ni chombo chetu na kiko kwa ajili ya kuhakikisha usalama wetu sisi wenyewe na mali zetu zinalindwa. Kwa hiyo naona msingi wake mkubwa na kuhabarishana na kuelimishana ni kwamba ni vizuri, kwa sababu sisi ni wasimamizi wa sheria. Jamii inapaswa tu utii wa sheria bila nini? Bila shuruti, kwa sababu mtu anapofuata sheria, taratibu na miongozo ya nchi, ina maana hakutakuwa na migongano wala misuguano na jeshi la polisi. Na kwa kufanya hivyo, sio jeshi la polisi tu, wala migongano na misuguano na majirani na watu wengine na jamii zingine. Na mazingira hayo yakiimarika, maana yake ndo amani yenyewe tunaizungumza inatamalaki katika jamii, kwa sababu kunakuwa hakuna misuguano, hakuna hivi na hivi, na ikitamalaki utulivu na kuwepo, basi watu wanaweza kutafuta riziki zao wenyewe. Mwenye maandazi atauza, mwenye nini dagaa atauza, yani hakuna changamoto. Lakini tunasema vitu kama hivi vinavyotokea vikaleta changamoto, maana yake hata mwenye maandazi yake hawezi toka nje akauza, na kama akiweka akipanga mahali akauza, hamna anayekuja, kwa sababu watu wanafeel hakuna usalama. Lakini tumebahatika kwamba usalama upo, kwa hiyo tunahamasisha kwamba tuendelee kuenzi, tuendelee kuishi ili kuwa na nchi salama. Juzi nilikuwa najaribu kuteta tu na wenzangu, nikasema jamani, tunaona kile kilichokuwa kimetokea juzi tu, watu walikuwa wanatoka Dubai, Watanzania walikuwa kule wengi, lakini watu wakawa na hofu kulingana na mazingira yale. Lakini amani yao ya moyo ilikuwa iko Tanzania. Walivyotua wakajisikia, tumefika Tanzania. Kumbe Tanzania ni sehemu salama. Kama ndivyo Tanzania ni sehemu salama, basi tunahitaji tuitunze hii hali, tuendelee kuishi.
Sawa sawa. Dr. Giko, tutarudi kwako. Ruki, kuna najua kuna Rama tutazungumza kidogo. Kuna najua tunapata amani ya moyo.
Tunalipa bili.
Unapataje amani ya moyo? Najua tuna askari wanatulinda, lakini kifedha tunalindwa vipi?
Shalipa kodi.
Tunalindwa na Benki Nyekundu, benki ya Absa, na hii ni taarifa njema kwa wasakatonge wote. Yani kama uko hapa Tanzania unajitafutia riski, basi hii ni taarifa njema kwako, kwa sababu benki ya Absa kauli mbiu ya mwaka huu kubwa kabisa ni kwamba kila stori ina thamani inapofika kwao. Wafanyabiashara wote, Absa inafahamu kwamba kwanza kabisa inataka kufuta kasumba iliyoko kichwani kwenu kwamba benki haziwafikiri wafanyabiashara. Sio kweli.
Nyazi nawafikiria sana na stori zao.
Yes, kwa hiyo mnapochagua Absa basi kila story ina thamani pale na mnafikiriwa hasa hasa. Wanawafikiriaje ni kwamba let's say mfanyabiashara unahitaji eneo kubwa la kufanya biashara yako, au unataka ushauri wa kitaalam pale unapokuwa umezidiwa kidogo, basi wao wanakusoma na wanajua kwamba unahitaji huduma za kibenki, na pia unahitaji mshiriki mwenye anaendana na kasi ya sekta yako. Kwa hiyo wao wako tayari kukusaidia. Kama ni mkulima, wanafahamu unahitaji bidii, kwa sababu kila msimu unakuja na mahitaji mapya. Hivyo basi watakupa suluhu za mikopo na mtaji ili uweze kuchangamkia fursa zinapojitokeza. Kwa wale kwenye sekta ya uzalishaji, Absa wanatambua kuwa ufanisi ndio mtaji wako, kwa hiyo miamala haitachelewa wala kukwama. Na pia mifumo ya Absa Access itahakikisha mzunguko wa fedha na malipo kwa wasambazaji unaenda kwa wepesi, haraka na kwa usalama. Na kwa wale wanaohitaji huduma za haraka kwa wateja wao, Absa inawapa zana za kazi na suluhu za kidijitali kusaidia biashara iweze kuenda faster. Absa Bank inakupa zaidi ya uzoefu wa benki, kwa sababu utakapochagua kwao wanakuambia wasiliana na meneja mahusiano ili uweze kupata suluhu maalum kwa ajili ya mikopo, bima na uwekezaji, ambapo utakusaidia wewe kukuza biashara yako kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kwao stori yako ina thamani. Chagua Absa Bank.
Historia yako ina thamani kabisa, ikiwa ni saa 2 na inakaribia kabisa kuwa na robo. Tuko na Dr. Ezekiel Abednego Kiogo, mrakibu wa polisi kutoka makao makuu ya polisi Dodoma, akiambatana na Sergeant Salum Abdallah Yusuf aka Chicha. Dr. Kiogo, wakati gani mna umezungumzia msuguano na jamii, wakati gani mnalazimika pengine kutumia nguvu kuleta amani katika jamii badala ya kutumia njia hizi ambazo mnazitumia sasa hivi?
Nimezungumza kwamba msingi mkubwa na majukumu yetu ya msingi ni kusimamia sheria. Kikubwa hapa kwamba kama ni usimamizi wa sheria, kwamba sheria inatakiwa ifuatwe na inapokiukwa, si ndio? Lazima nikasema unaweza kuingia kwenye migongano ya kwamba sisi tunataka sheria ifuatwe, wewe unaenda kinyume na sheria ifuate. Hapo sasa ndio unaweza ukakuta sintofahamu inaweza kuwepo katika mazingira haya. Lakini jeshi la polisi ni professional, ni wataalamu. Wao wanafanya kazi zao kwa weledi na mara nyingi hawatumii nguvu kama unavyozungumza, kwa sababu mimi nafikiri kwamba hata nguvu inayotumika kumanage huwa inakuwa ni reasonable. Ni reasonable kwa maana kwamba wao wanafanya kucontrol, kufanya watu wafuate sheria, wafuate taratibu, kwa sababu ni jukumu lao la msingi ni kuhakikisha jamii inakuwa salama na haishi kwa mushkeli. Na ninazungumzia hii sitofahamu hizi, sizizungumzii tu kwa pande mbili kati ya jeshi la polisi na wananchi zikijitokeza, hapana. Nazungumzia hata wao kwa wao. Wapo watu wakati mwingine mtu anatoka anaenda kuvunja nyumba ya mtu mwingine, anachukua mali yake, mwingine anakaba, mwingine anafanya hivi na hivi, sawa, ili kuharmonize, kuhakikisha amani na kuwepo.
Wananchi kwa wananchi.
Ndio maana jeshi la polisi linakuwa katika usimamizi. Sasa likiwa katika kudhibiti crime au uhalifu, maana yake linasimama sasa katika misingi ya sheria. Na ndio maana watu sasa tunawaambia kwamba unaona, ukiiba unaingia katika mkono wa sheria, utakamatwa, utafikishwa mahakamani, utaenda jela, utafanya nini. Katika yote hii ni mifumo ambayo iko kuharmony kuhakikisha jamii inakuwa salama na inaishi kwa amani.
Sawa sawa, tuko na Dr. Kiogo hapa. Kama una swali lolote msikilizaji, tuandikie katika namba yetu 0775921921. Rama B, ulikuwa na swali? Rama. Rama kapotea. Tuko na mwenzetu yuko studio za
Ramasi, labda mimi labda niulize tu kidogo kwamba najua jeshi la polisi ni lengo ni kuwa na mahusiano mazuri na jamii, na sisi ndo tunachokitaka.
Ni sahihi kabisa, ni sahihi.
Sasa mwisho wa siku tukishatoka katika uniform zetu, ni mjomba, ni shangazi, ni shemeji, ni mpenzi wa fulani, ni ndugu.
Ya, kabisa, sisi ni ndugu.
Lakini kuna nyakati pia mtu unaweza ukajikuta katika mazingira unakutana na askari katika jambo ambalo nafikiri angeweza hata akakuuliza wewe ni nani, unatokea wapi, nipe nionyeshe kitambulisho chako. Unaona hata anapokuja na wewe bado yuko mita 2-3, lakini ameshakuwa na jazba na hasira ambayo unafikiria kwamba mbona hata hatujajuana, hatujasalimiana, inakuwaje? Wakati mwingine pia huwa nawazaga labda mazingira ya kazi pia tunaelewa ni magumu ya kwenu. Kuna wakati mnashuhudia ajali mbaya, kuna wakati mnashuhudia matukio labda ya wizi, kuna wakati mnashuhudia maiti labda kwenye barabarani kulingana na matukio au matukio ya kijambazi. Hasa mimi na background ya afya nasema kuna changamoto wakati mwingine labda ya afya ya akili. Ni namna gani natamani kujua pia katika mafunzo ya maaskari ndani kwa ndani, kwa sababu mkija huku nje ili tuwe na mahusiano mazuri ni matokeo ya mafunzo ya ndani, mimi naamini ambao mnakuwa mmeyapata, kwa sababu jeshi la polisi ni mkusanyiko wa maafisa lakini wenye mafunzo maalum. Kwa kuna wakati mwingine sisi raia wa nje tunaweza kusema kwamba huyu mtu amefundishwa kweli namna kuzungumza na mtu, namna gani huwa mnawajenga ndani ili wakitoka nje kweli wawe jamii feel kwamba hawa ni sehemu ya kujenga amani na sio sehemu ya kuleta vurugu.
Ya, jeshi la polisi lina vyuo makini kabisa, vyuo mahiri ambavyo vinaandaa watu wake wako makini. Na nafikiri ukiangalia tangia uhuru kuna maboresho makubwa na mabadiliko makubwa sana. Na ndio maana wakati jeshi la polisi kuanzia 2006 lilifanya mabadiliko makubwa, maboresho, kwa lifanya jeshi kuwa la kisasa, lakini lifanye kazi kwa kuzingatia taaluma, yani weledi, lakini na kujenga msingi wa ushirikiano Baina ya wananchi na jeshi la polisi na kuwafanya wananchi waone kwamba jeshi la polisi ni lao. Na ndio maana sisi tupo tunakuja na tunapohubiri falsafa hii ya polisi jamii, ina maana inafanyika hivyo hata shuleni, hata kwenye vyuo vyetu tunatoa maarifa ya namna hiyo. Na niseme kwa kiasi kikubwa jeshi la polisi linafanya vizuri katika utekelezaji wa majukumu yake, lakini kama jamii, kama binadamu wengine walivyo katika taasisi zingine zozote, inawezekana pengine wanavyotutazama kuna baadhi wanaweza wakawa kasoro na kasoro, lakini huu unaweza ukawa ubinadamu ambao hautoshi kwamba sasa kulihukumu jeshi nzima kwa sababu umekutana na mtu mmoja ambaye hajazungumza na wewe vizuri. Kwa hiyo tujue, nilitoa mfano mahali fulani, niliwaambia tunaponunua hata chungwa moja sasa hivi, Brother Salim Kikeke, tukikata tukagawa vipande, kila mtu ataisikia kwa testi yake. Huo ni upekee wa binadamu. Lakini vingine hawa maafisa kama ulivyosema wanatoka kwenye jamii zetu, ni watoto wetu, ni wajomba zetu. Wakati mwingine mtu anaweza akawa tofauti na mtu mwingine, lakini isitoshe sasa kupeleka kwamba labda mafunzo hayako sawa au mazingira yakoje. Hapana, jeshi la polisi lina wataalamu na linatoa mafunzo sahihi, na ndio maana umeona kwamba tunaendelea kufanya kazi zetu kwa ubora na kwa kiwango cha juu kama hicho. Kwa hiyo niseme, na swala la kuboresha huduma za usalama ni kila siku, kwa tunaendelea kufundisha, na unaona kama sisi kwenye polisi jamii tunaye miradi hata ya customer care, utoaji huduma bora. Tunafundisha watu wetu namna ya kuweza kuwapokea, kuzungumza na watu. Lakini kwenye eneo uliosema la kuimarisha mahusiano, sasa hivi mkuu wa jeshi la polisi Tanzania Afande Camillus Wambura amepeleka maafisa polisi kata wakaguzi katika kila kata. Nadhani kila kata ina inspekta. Lengo ni kusogeza huduma ya usalama karibu na wananchi, lakini asikilize changamoto za wananchi, wakae pamoja, waangalie namna ya kuweza kuzitatua kwa pamoja, na yeye akawa kama mtaalamu anaowaongoza namna gani ya kuaddress zile problem. Na ndio maana unaona msingi mkubwa wa ushirikishwaji wa jamii umejikita katika mambo matatu. Kwanza, kuzuia uhalifu kabla hujatokea, lakini jamii yenyewe ya mahali kukaa na kutathimini na kuangalia changamoto zinazowakabili na kuja na masuluhisho kulingana na eneo lao, si ndio? Wanasema local problem for local solution. Yaani nyi wenyewe muangalie tatizo letu ni nini. Kama ni kwenye mashamba mazao yanaibiwa, tuangalie ni wakati gani tunaweza kuweka mfumo sahihi wa kufanya hivyo. Kwa hiyo haya mambo yote yanafanya na huduma za kiusalama zimesogea kwa jamii ili kuhakikisha zinaboresha. Kwa hiyo nikuhakikishie ndugu yangu kwamba changamoto labda ambazo jamii wanaziona haziko katika mfumo mzima wa jeshi la polisi, ni chache, lakini hata hivi ndani jeshi la polisi pia lina misingi yake na taratibu zake za namna ya kusqueeze na kurekebisha changamoto zinazojitokeza. Sasa hivi tuna madawati mbalimbali ya kupokea malalamiko kwa jamii na nini, ili kuona wapi kuna changamoto na kuaddress. Kwa hiyo kuna maboresho makubwa. Naam.
Sawa sawa. Rama,
Mimi nataka kuuliza hapo, Dokta, mimi kama mwananchi labda nimekutwa na tukio na askari akaja hakuwa na lugha rafiki kwangu, kwa sababu sisi pia tunafundishwa shuleni kuna kesi ambazo inabidi wewe uwe mpole kwa askari, kesi ya mauaji, hizi kesi kubwa kubwa hizi za uhaini, wizi mbaya, ile ndo hata unaweza yani unabidi utulie ukamatwe na polisi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Ila kuna zile kesi ambazo polisi anatakiwa tu aongee na wewe kistaarabu kwamba tunakuhitaji kituoni uje. So let's say nimekutana na tukio ambalo nimekutana na polisi na hakuwa na lugha rafiki hata kunielekeza. Kuna namna mimi kama mwananchi naweza kufikisha taarifa na nyie mkachukua hatua, tufahamu kama sisi, kwa sababu tukiruhusu simu hapa na uhakika wasikilizaji wetu wote, kila mtu ana ushuhuda wa askari ambaye hakuwa rafiki kwake, alifoka bila sababu. Ile unayosema polisi ni rafiki kwa jamii, wanaharibu sana hiyo taswira.
Ndio.
Kiukweli tunaogopa polisi kupita maelezo. Mimi mwenyewe nakupokea pale usingetabasamu, Nilikuwa nimefanya hivi kwa sababu tu ya wachache.
Usiogope,
Yes.
Kabisa kabisa.
usiogope, tuko vizuri.
Tunafanyaje hao wachache ili walau mfikishe tufundisheni tunafikishaje taarifa, kwa sababu uzuri huwa mna uniforms na majina. Tunafikisha wapi taarifa moja kwa moja muweze kuwaita mkawafanyia counseling mkawaelekeza wasitutengenezee hofu sisi wananchi tunapokutana nao?
Ni sahihi kabisa kabisa unachokisema. Kwanza kwenye haya mazingira nikwambie, ndio maana ukifika kituo cha polisi unakuta kuna bango lina namba kuanzia mkuu wa jeshi la polisi, kamanda wa mkoa, OCD, OCS mpaka chini kabisa kabisa. Umenielewa? Sasa wale ni watu ambao wana monitor utendaji na utekelezaji unaofanyika. Kwa hiyo ukiona kama kidogo hujalizishwa na huduma au haiendi vizuri, piga ile simu mojawapo pale. Kama umempigia mtu wa level ile, labda nimefika kituo fulani, mpigie mkuu wa kituo, bwana sawa, naomba nikuone. Nimepokelewa hapa, bahati nzuri kama umesema nani uniform zetu zina majina, nimepokelewa na Dr. Kiogo, lakini nimeona namna alivyozungumza na mimi sijalizishwa na huduma aliyonifanya. Kwa hiyo naomba kiongozi atachukua hatua. Kwanza atamuita askari, atamuelekeza. Lakini kama kiongozi wa eneo husika kwenye himaya tayari atajua kwamba aidha kwa watendaji wake kuna kitu wanamisi, ina maana ataweka msisitizo wa training na mafunzo kwenye hayo kwamba jamani, kuna 1 2 3, labda katika upokeaji wa watu tuwahudumie katika mkazo unaweza ukawepo.
Okay.
Lakini nimesema wakati mwingine inaweza kawa changamoto ya mtu mmoja mmoja. Sasa hivi umezungumza kwamba watu wengi yani kutokana na maisha na vitu gani wanakuja, nikasema huo ni ubinadamu na ni upekee, lakini kwamba usitufanye sasa tukashindwa kuripoti pale ambapo tunani. Kwa hiyo hizo na channel ipo, tumia ile simu, piga. Lakini nimesema tuna madawati yani ya malalamiko, yani tuna madawati ya malalamiko, tuna ziko kamati za maadili ambazo zinaweza zikachukua hatua kwa mtu. Kwa hiyo wananchi wayaelewe haya. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kila mtu anapaswa kutekeleza majukumu yake kulingana na sheria. Lakini kuna mahali fulani waliuliza wakasema, mbona bwana sisi tunashangaa kwamba hao walikuwa masela wale wanaosema oi oi oi, wale jamaa zetu oya oya. Wakasema bwana, sasa sisi tunashangaa kwamba yani mimi oya oya nikija kukamatwa napigwa Tanganyika jeki na nini, lakini kama brother Kikeke akinani anapigiwa simu, ase uko wapi na nini na nini bana, tunakuhitaji, kuna mwenye mimba. Sasa kwa nini isiwe hivyo kwa wote? Umenielewa hiyo? Wakaona hilo gap. Lakini tukasema kikubwa hapo, sheria ni msumeno inakata kote kote, na sheria ya ukamataji ni ile ile. Umenielewa? Na inafanya kazi kwenye eneo hili la Tanzania. Lakini ninachozungumzia kwamba kubwa ni utii wa sheria bila shuruti.
Hiyo sheria ya ukamataji, mtu anatakiwa kukamatwa vipi?
Na sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ukisoma kifungu cha 14 inatoa utaratibu wote wa ukamataji, kwamba mtu ajulishwe kwamba kwanza wewe mwenyewe ujitambulishe kwamba mimi ni fulani, ni afisa wa polisi na nimekuja na kukamata wewe kwa sababu ya kosa 1 2 3 na kuhitaji kituo cha polisi. Na ni utaratibu tu wa kawaida. Lakini sasa unaweza kukuta katika mazingira kama hayo sio kila aina ya kosa inaweza kawa, kwa sababu kama kuna mtu ana bunduki kamshuti mtu jambazi, huwezi kusema bana sasa mimi nakuja naitwa so and so na kukamata wewe, si utakuwa umeshashambuliwa au anapanga na kisu. Kwa hiyo modality itabadilika kulingana na mazingira. Lakini kwenye makosa ya kawaida, labda lugha matusi au kafanyaje nini, wakati mwingine mtu kama anatii sheria bila tatizo, hana haja ya kukamatwa wala kupigwa pingu, atapigiwa. Lakini nikawa nawaambia wale, wewe tayari umeshaambiwa bwana, kuna changamoto hii, kijana wangu umefanya 1 2 3, umeelezwa tayari, utasikia ameshapata bwana, kimenuka mwanangu, kimenuka. Yani tayari ukisema kimenuka, kama defender ikipita tu, hata kama ishughuliki, tayari watu wameshakimbia, wameingia kwenye mabwao, wengine mpaka tope huko wanaogelea. Sasa ukamataji wa namna hii huwezi kukamatwa kistaarabu, lazima mtu atakuwa na mashaka kukamate na akupige pingu. Lakini kama utii wa sheria bila shuruti ukafuatwa na nini, polisi ni rafiki, atakukamata tu vizuri. Na kwa sababu gani anakukamata pia? Kwa sababu mimi sikukamati kwa ajili yangu mimi mwenyewe, nakamata kwa ajili ya kukidhi haki ya mtu mwingine ambaye ametendewa ubaya. Kwa hiyo nafanya, na ukifanyiwa wewe inakuwa vile vile, tutafanya kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo ni vizuri sasa tukaheshimu sheria zetu zilizopo ili kuhakikisha kwamba hakuna mtu anapata madhara na sheria hiyo, au utendaji kazi wa mtu umletee madhara mtu mwingine.
Mnaruhusiwa kuwapiga wakati hata washukiwa wakati mnawakamata?
No, hilo halifanyiki. Hilo halifanyiki. Kimsingi niwaambie halifanyiki. Na kama ikitokea tumeeleza utaratibu wa channel hizo kama tulivyokuambia, Lakini pia nimeeleza pia inawezekana ni mapungufu ya mtu binafsi. Kwa hiyo nikasema kwamba jeshi la polisi lisihukumiwe kwa ajili ya changamoto ya mtu mmoja au taarifa ya mtu mmoja ambaye ameitoa. Zingine zinakuwa ni propaganda. Umenielewa? Ni propaganda.
Na mtu akishafikishwa kituo cha polisi pia anaruhusiwa kupigwa na akiwa pale kituo cha polisi labda kama
Hapana, hapigwi na sidhani kama hayo yanafanyika. Lakini nimesema haruhusiwi kupigwa, lakini hayo hayafanyiki pia.
ni swali tu.
Lakini kama nilivyosema, kama kuna changamoto yoyote imejitokeza katika mahusiano au katika utekelezaji wa hiyo sheria, nimesema zile channel zipo, taarifa zipo. Lakini wakati mwingine unaona hatupokei complaint kama hizo. Lakini vizuri kama tunapata alert, kwa sababu ni vizuri nyie mnavyotuona, mnavyotuambia, basi tutaendelea kuweka mikazo ya kufuatilia kuhakikisha kwamba watu wanatekeleza sheria bila kuleta madhara kwa jamii. Lakini tutoe elimu kwa jamii pia, ni vizuri kufuata sheria na kutii sheria bila shuruti ili kuondoa hiyo misuguano na migongano baina ya jeshi la polisi na wananchi.
Rama.
Na sawa, kwa sababu mmekuwa mnamshambulia hapo double double kwa maswali, na mimi namrudisha kwenye thamani kuu ile za kwa upande wa amani. Kuna thamani kuu za amani ambapo kwa kiasi kwenye uzalendo pia nimejifunza ziko zaidi ya 6 ambazo nazitambua. Nataka kujua, lakini kidogo nimchekeshe. Kuna baadhi ya vituo vya polisi huku Zanzibar, kituo kimoja kikubwa, mle ndani ukiingia wanasema kuna chumba cha Yesu. Nilishawahi kuingia kwa sababu ya mshukiwa mmoja. Chumba cha Yesu kile wanadai kwamba wanapoingia baadhi ya washukiwa, sasa sijajua hawa watukutu wanaguswa guswa kiasi. Sasa kwenye thamani kuu za amani kizalendo kabisa kwa Mtanzania, nataka tufungue kidogo. Moja inatajwa umoja na mshikamano. Sijui wanasimamaje katika hizi thamani ama nguzo zenyewe za amani katika kuwafanya wananchi sasa watambue thamani yenyewe amani.
Ya, kwenye umoja na mshikamano, sisi rolu yetu sisi ni wawezeshi. Umenielewa? Sisi tunachagiza, umeona? Tunachagiza kufanya hayo yatokee kwenye jamii. Ushiriki wetu tunapozungumzia umoja na mshikamano, tayari chombo hiki cha jeshi la polisi ni chombo cha wote, lakini tunachagiza amani inapokuwepo kwenye jamii ili jamii iweze kuishi kwa amani na furaha na upendo na ushirikiano. Kwa hiyo sisi ni kama jeshi la polisi ni wawezeshaji katika eneo la usalama. Tunawezesha usalama uwepo, watu waweze kushirikiana, watu waweze kuwa wamoja, watu waweze kuishi kwa upendo. Ndio maana sheria zipo kuhakikisha kila mtu anazifuata ili kuhakikisha hayo mambo yote yanakwenda sawa sawa.
Kuna maswali pia ya baadhi ya wasikilizaji kwa haraka kabla ya kuendelea kumuuliza Benjamin Peter, mwalimu wa Healing Touch Singers kutoka Mwamange, hii ni Kaliua, Tabora. Kwa swali lake, hili jeshi la polisi anaruhusiwa askari kutumia nguvu kuzuia watu barabarani kama askari pia hawa wa jeshi la polisi usalama barabarani? Na je, polisi anaweza kufanya huduma ya traffic pasipo sare, kwa maana akamkamata mtu hajavaa sare?
Jeshi la polisi siku zote linafanya kazi kwa utambulisho. Linafanya kazi kwa utambulisho kwa wale ambao wanastahili kuwa na nature kulingana na nature ya kazi. Sawa? Kwa sababu ziko kazi tofauti tofauti, zingine ambazo zinaweza kawa mtu akajitambulisha kwa majina yeye mwenyewe kama nilivyosema, lakini kuna kazi zingine mtu zinamtambulisha kwa vazi moja kwa moja kama hivi nilivyo kwamba huyu ni polisi. Lakini utekelezaji wake wa majukumu yake anatakiwa afanye kwa weredi, afanye kwa nidhamu, kwa haki, kuhakikisha kwamba jamii haipati malalamiko yoyote. Na huo ndo msingi mkubwa wa jeshi la polisi, na ndio maana unaona mkuu wa jeshi la polisi Tanzania Afande Camillus Wambura alipoingia alikuja na kauli mbiu kwamba nidhamu, haki, weledi na uadilifu ni msingi wa mafanikio yetu.
Na uadilifu wa mafanikio yetu.
Na hivyo ndivyo anavyolitazama jeshi na hivyo ndivyo anavyotamani. Kwa hiyo tunatamani watendaji wote watuelewe namna hiyo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.